Mchezaji Feisal Salum wa Yanga amevunja mkataba na klabu yake ya Yanga baada ya kutekeleza kifungu mojawapo cha mkataba cha kurejesha pesa ya usajili signing fee na mshahara wa miezi mitatu. Feisal karudisha signing fee milioni 100 na mshahara wa milioni 12, milioni 4 kila mwezi, na inaaminika Azam kapewa signing fee ya milioni 396 pamoja na mshahara wa milioni 16 kwa mwezi, mara nne ya ule alikokuwa anapokea Yanga. Baadhi ya wachambuzi wamethibitisha hili kupitia ukurasa wao wa mitandao. Mmojawapo ni Maulid Kitenge aliyeandika hivi: Klabu ya Azam imeripotiwa kukamilisha usajili wa kiungo fundi wa Yanga Feisal Salum almaarufu Feitoto baada ya nyota huyo raia wa Tanzania kuvunja mkataba na miamba hiyo ya Jangwani. Feitoto ameripotiwa kuilipa Yanga kitita cha milioni 112 ili kung'oka Jangwani ikiwa ni shilingi milioni 100 kama pesa za usajili na shilingi milioni 12 kama mshahara wa miezi mitatu ijayo. Feisal amenufaika na haki yake ya kuvunja mkataba kuilipa klabu pesa za usajili milioni 100 na walau mshahara wa miezi mitatu ambao ni sawa na milioni 12. Naye Jemedari Saidi ameandika, mpira ni biashara huru kama zilivyo zingine, tuache nongwa. Kuna habari kwamba Feisal Salum Abdalla anatakiwa na Azam na kwamba Azam wako tayari kumpa kile anachohitaji na kufikia makubaliano yake ya kimkataba na Yanga ili wapate huduma yake. Maneno yamekuwa mengi na kuilaumu Azam na kuiwekea vitisho ambavyo havina mpango wala sababu yoyote. Siku hizi mpira ni biashara huru kama zilivyo biashara nyingine kwenye soko huru. Ndio maana Simba na Yanga wakati nyakati tofauti wamewahi kusajili wachezaji kutoka Azam na maisha yameendelea kwa kuwa wao Azam wanajua mpira ni biashara. Aishi Manula, John Bocco na Shomari Kapombe walitoka Azam na kujiunga na Simba. Gadiel Michael akajiunga na Yanga msimu huo huo. Huku Simba msimu uliopita Salum Abubakar Salum Sure Boy alijiunga na Yanga na Azam waliridhia. Leo Feisal Salum anatajwa kutakiwa na Azam. Kuna nongwa nyingi mpaka biashara za Bakhresa zinatajwa kuhusishwa. Nimaliza kunukuu.